Baada ya hapo tulikuwa napima magonjwa mengine yasiyoambukiza, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa presha na ugonjwa wa damu tulikuwa napima hapa, na wengi wamepimwa. Lingine baada ya hapo tulikuwa tunapima kensa ya wanawake, tunaita breast cancer na cervical cancer. Kwa tulikuwa napima hizo naye, na tumegundua kwa wanawake wengine wana kensa na hawajijui. Kwa tulikuwa nashirikiana hiyo kupima kensa pamoja na hospitali ya Ocean Road. Kwa sasa tutawaelekeza na tutawaangalia mpaka wanafanyiwa matibabu pale Ocean Road. Baada ya hapo tulikuwa tunachangia damu, tunashirikiana na hospitali ya Muhimbili na Damu Salama kuchangia damu, kwa sababu damu mnajua ni muhimu. Kila siku tunaona maajali hapa ya madaladala hapa Dar es Salaam, kina mama wanapojifungua naye wanakuwa na shida ya damu. Kwa hiyo hiyo damu tumeshirikiana na Damu Salama iliyokuwa chini ya Muhimbili, na hiyo damu itaenda pale.
Kitu kingine ni kwamba tunataka kuwahimiza wananchi nchi yetu na haswa nchi barani Afrika. Sisi ni watu ambao tuko chini sana kwenye uchangiaji wa damu. Kama mwenyekiti alivyoeleza kwamba hapa nchini kuna ajali nyingi zinatokea, ajali za bodaboda zinatokea, ajali za daladala zinatokea, wakina mama wanaojifungua, wanaopata shida wakati wa kujifungua, wengine ambao wanahitaji upasuaji mno, wanahitaji upasuaji kubwa sana, wao nao wanahitaji damu, wengine wanapata saratani ya damu. Lakini ukienda kuangalia hali za hospitali hapa nchini, watu wengi sana wanakosa huduma au hawezi kupata ile huduma wanaostahili kupata kwa sababu wanapata upungufu wa damu. Na hasa tunawahimiza wananchi, tunawaomba, sio mnasubiri kwamba mpaka mtu wa familia yenu anakuja kuumwa ndio mnakuja kuchangia damu. Kuchangia damu pia haina shida yoyote. Of course sio kila mtu ambaye anaruhusiwa kuchangia damu. Watu kati ya umri ya 18 mpaka 59 ndio wanaoruhusiwa, na haswa wale ambao hawana tatizo la shinikizo la damu, sukari na magonjwa mengine ndio hawaruhusiwi kuchangia. Lakini wengi wananchi wetu tunaruhusiwa, na tunawahimiza mje mchangie damu pale pale kituoni kwenu ili muweze kusaidia wananchi.
Tumejitoa sana wale watu ambao wamepata matatizo makubwa, hasa watoto ambao inabidi wapate uchunguzi zaidi. Leo mwenyekiti wetu alikuwa nasi na naye tumefanya mipango na tumeahidi wale wazazi ambao watoto wao watakuwa na matatizo makubwa ya macho ambao wanahitaji huduma ya haraka, basi taasisi hii na jumuiya hii imekubali na mwenyekiti wetu amekubali kulishughulikia hilo. Kwa hivyo kihakika mengi yameshasemwa na wenzangu, lakini ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wale Watanzania wote waliojitokeza kutuunga mkono kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda kwa ufasaha mzuri, na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu kila wakati tukipata fursa, basi kama sehemu ya jamii tutakuwa tunaendelea kutoa huduma hii kwa Watanzania wenzetu ili kuleta mwafaka katika sera ya afya.